Akasema watu Mungu tu waombe.
Tuombe.
Lakini mwingine akasema tu nyungu.
Nyungu.
Alafu nyungu iko juu kuliko
Maombi.
huyo aliyesema kwa Mungu aliye mbingu na nchi msaada huko. Wakaignore. Yeah, yo. Alafu akasema nyungu, ya nyungu tupige nyungu. Nyungu. Mama anaongea tena, ukipeleka fyongo kabla ifikia bahari hizi uvunjike vunjike viuno mara 8.
990.
Aliyesema okay, Mungu unaongea tena neno na kama mmenunaga mambo ya mimi sina siasa. Nuna upasuke utajijua mwenyewe. Sina kachana. But Mungu alimpa nafasi rais, alijua kuna mambo, alimpa Magufuli wakati huo, alijua kuna mambo yanatokea ambayo yatamhitaji mtu mwenye roho ngumu na ambaye atashupaza shingo. Ukisoma kitabu cha Ezekieli utamuelewa Magufuli.
Rito.
Ukisoma kitabu cha Ezekieli Magufuli utamuelewa. Usiposoma kitabu cha Ezekieli Magufuli utamwona ni mtu mbaya, roho ngumu, hafai, lakini mtu ambaye Mungu alimleta. Wanasema nami nitaufanya uso wako kuwa mgumu kama almasi.
My father, you are going to
Anachokisema, ufanye uso wako mgumu kama almasi. Hawatakuelewa. Nenda kawaambie kwamba Mungu anaweza. Hawatakusikiliza, lakini waambie ingia magotini. Hawatakupenda, wasisikize tena. Korona haina nguvu kwa damu ya Yesu, haina nguvu kwa mwili wa Yesu. Waachana habari zingine wakali.
Return, my father. You are going to do this.
Utamwona katili, lakini thank you Jesus. Watu kama hao duniani wachache kuwapata. Na wakati kuna nchi zote zinasema angekuwa nchini kwao, lakini yuko kwetu, nchi ambayo imejaa furaha na amani.
My father. Huh?
Kuna kijani, kuna njano, kuna nyeusi na kuna bluu na kuna dark. Ila dark inaweza kuwa katikati ya giza pia, nuru itaapia.
Return, daddy.
Namfagilia Magufuli, simfagilia Magufuli. Big up rais wangu. Nasema hata na uvimbe upasuke, utajijua mwenyewe, utaisha namba. Mwaka huu tunapita kwa nguvu. Sorry. Na nitawaombea watu mwema rais, mwaka unakuja.
My father, my father, my father. Ah!
Leo nasikia kuombea watu kuwa wanasiasa wazuri.
Ah!
Haya, na nitatabiri juu yako leo. Kama Mungu aishivyo, itakuwa kwako, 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 itakuwa kwako. Somebody, in the name of Jesus. Unaweza kuwaza. Sisi weke nyungu.
Mm.
Sio wiki ya maombi.
Tena maombi siku tatu.
Maombi siku tatu, nyungu mnaipa wiki. Maana mmekuwa binafsi sana. Yaani Mungu anapewa siku tatu, lakini nyungu anapewa siku. Usimwona jinsi ambavyo nyungu imesapotiwa.
Inapostiwa.
Wakati mzee amesema tufunge, haki Mungu hata wanaoshiriki mjafunga. Mlikula tu. Nikuja ambapo hii. Kibo cha ndesa. Lakini nyungu hapepeshi. Kongo wanauza matawi ya miti na malevera. Watu wapige nyungu, malimao amepanda chati. Tangawizi imepanda chati. Siku hizi ukienda watu sio wa moja moja wanaona kwa kilo. Wanaona kwa kiwango cha kilo, maana yake imequalify. Haleluya. Hakika yaani unajua kuna vitu ambavyo na mtu tukivishadadia vinakuwa na nguvu sana.
Kweli Mungu anavitumia vinyonge.
Niko naona Wachina wanakwenda kwenye mti wanakata. Wanakuja kwa hey! Kuna vitu mmevipa value vinainuka. Wakati mkuu wetu amesema tuombe Mungu ataweza.
Mko fresh. Lakini nyungu imesapotiwa, tupige nyungu. Pige nyungu, pige nyungu. Pige nyungu. Wangapi pige nyungu? Usifunge macho, wangapi pige nyungu? Wanaogopa kunyosha mkono. Wangapi pige nyungu? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Watu wanajifikiza. Mtu ana sweat. Akitoka hapo yuko.
Ni zaidi ya scrap.
Bwana asifiwe sana. Hebu soma kwanza ndiko tumalize mtu wa Mungu. Tusije kuchelewa.
Ayubu 23 mstari wa 2. Anasema hata leo mashtaka yangu yana uchungu.
Hata leo mashtaka aliyoshtakiwa kwa Ayubu yana uchungu.
Pigo langu ni zito zaidi ya kuugua kwangu.
Unaona kitu? Yaani mpaka Ayubu anaona kwamba ile pigo la shtaka limekuwa kubwa kuliko hata magonjwa alionayo.
Yes.
Anasema sasa napata shida kutokana na shtaka nilonalo. Lakini sio maumivu ya magonjwa nilionayo leo na maumivu kwenye mwili. Ninafeel uchungu zaidi ninapoiona hati ya mashtaka ya kifo juu ya maisha yangu. Hii hati ya mashtaka imefunguliwa, hainipi nafasi. Kile nikisoma, wote waliokuwa marafiki wamegeuka na wanatarajia kifo, kuona kifo changu. Aliyetarajia kuyapokea hajayapata. Huyu ni Ayubu. Anasema leo maumivu niliyo nayo si kwa sababu ya ugonjwa nilio nao. No. Maumivu nilio nayo leo ni kwa sababu ya mashtaka. Mashtaka hayakupi uhuru. Ugonjwa one day utaondoka. Mashtaka mpaka ushinde. Na kama uliyepigania kesi ni mrangi wa kuondoa, una kibarua. Nakwambia kweli, kama hiyo kesi inapenda mrangi wa kuondoa, atauza mpaka nyungu, anafungua kesi. Unashinda, anakata rufaa. Unashinda mpaka juu, anakuja kwanza mmoja tena kwenye serikali ya mwanzo. Mrangi ya kesi ya achaki. Akaza amejola mano je hiyo. Ndio hivyo hivyo. Ani vipi bwana? Ndio hivyo hivyo hapa ngome ya nchi. Sasa unapiga kesi na mrangi ambaye yuko tayari hata kukuweka mke wake rehani kwa sababu ya kesi. Yaani anadai nusu eka ya shamba lakini ataweka atuze eka mbili. Hata mbara naye kwa. Wakalimaje? Yaani anadai nusu eka ya shamba lakini atauza. Na ukishia atauza eka mbili. Akomboe nusu eka. Afa akishinda anatafuta mbuzi. Afu inapigwa nyimbo, haki ya Mulungu lusanize, haki ya Mulungu. Yaani haki ya Mungu nitaongea tu. Najiuliza, mtu zima kweli? Kwa watu wana shida, mashtaka tulionayo tunashtakiwa sana. Yanatupana. Ndio maana sometimes hata ukitaka kuvuka mipaka fulani kiuchumi wanasema hakuna. Unakwenda kuolewa tu hivi, siku ndo yako imebaki tangazo la kwanza, kuna waraka unamfikia mchumba wako. Unaambia unamjua binti? Nakurupuka tu kama gari la mwanzo, kama gari la mwaro. Kama mjinga nini? Wewe kama una akili, njoo nikupe data kamili. Acha ujinga. Utazama kwenye shimo. Utafikiri anaongea vitu vyenye maana, lakini anautengeneza moyo wako kumwamini. Kumbe yuko wrong na lengo lake ni kuteketeza. Unakwenda kufanya biashara mtu, wakati hela inakwenda kukabidhiwa, kuna message inaingia kwa mtu, unaambia stop. Kama unatoa pesa, kama hujatoa, tafadhali usimpe kwanza, njoo nitafute nilipo. Unashangaa mlikuwa mkabidhiana hela saa hizo, afu ghafla ghafla anageuka. Anakuambia wait, oh I'm sorry. Kuna kitu cha nisolve, naomba kesho tuonane. Kwa nini? Anakwenda kukutana na mtu anamwambia anamtumia waraka.
Rito kati.
Mnanunia? Kwa nini mimi na shida gani?
Takufundisha tu. Waraka. Mashtaka. Nikasema hata siku umeshachumbia tu. Yule mchumba leo wale siku za nyuma wanakurubuka. Anapokea waraka namba ya yule ulikuwa unampenda nao sasa amepata mtu. Be care my friend. Afu jamani PDG majuto. Wakati jamani mwa hivyo yule dada mwenyewe hana hela wakati huo. Lakini yule anayepeleka ujumbe anaambia ni PDG majuto my friend, vuruga ili kwamba asije akateseka. Yule jamaa ana hela. Ningekuwa ndo mimi ndo aka GGMP. Okay. Yamesha Bwana asifiwe sana.
Ndo nini sasa?
Bwana asifiwe ndugu wa Tanzania. Mimi sina kwa corona. Nina Yesu Kristo.
Ndugu zangu sasa.
Okay, twende taratibu. Naomba andike, usiandike kwanza. Naomba angalia ninavyozungumza kwanza, alafu utavileta. Leo umepanga lile hela nzuri sana. Na kabisa imetiki. Na uliyepatana upatana kabisa vizuri. Amekwambia no problem, nitakupa hela bila masharti ya aina yoyote. Tupo sawa. Ndio hapa naambia hivi watu wengine mwe na siri. Watu wengi hamnaga siri. Umechumiwa tu. Unatangaza. Mka Facebook wao. I'm in love now. Thank you God of my father's P. Jesus. Afaandika rakatatata.
Sotoko pasata.
Alafu anasubiria. Shosti walivyo hawana break. Ukitaka uone unapata viewers wengi na like nyingi na comment, utajibu mpaka ushike adabu yako. Tafuta mkaka afu posti. Tafuta mbinti afu posti. Sema now I'm okay. Now na feel kama niko heaven of peace. Oh my God. Alafu utashangaa hapo. Taka laki.
Ingia mwana.
Utasikia like kwanza hapo. Wow. Oh yeah my dear. I'm in UK now. UK wapi?
Ukonga.
Unashangaa watu wanakufuatilia. Ujue kwamba watu siku zote, kwa nini wanaposti kitu kizuri but kifesi ba level yao si ni yao si nzuri. Alafu atakuuliza anaitwa nani? Dunia leo usimtajie mchumba wako anaitwa nani? Ndio maana tunaona watu wengine wakituma status za WhatsApp utakuta amemfunika yule mtu, ameweka nini? Ameweka nini?
Kopa.
Likopa au mtu lalia au limi kama ni kama mama. Mwenzangu una post. Atafuata, atakufuata, like, like, atafuata, atafuata, wataishare. Alafu unashangaa baadaye utapita siku ya kwanza, utapita ya pili, watakuuliza huyo kaka unamfahamu? Wewe try jaribu hata leo chukua mkaka wote wewe, afu pigane picha kwanza, afu jirushe. Tu uone. Uone watakavyo comment. Wata comment. Utasikia wao mwenzetu tumetutoka hivyo. Unakoe. Shindwe. Wata comment hapo chini. Ta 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 wow. Ya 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 ya. Siku zinaenda watakuuliza jina. Wakuzi jina wanataka kumtafute kwenye mfuko Facebook yupo na yeye. Wakishampata kaka, umeula wa Julia. Wakati huu umekula pale lenye corona. Nini kitokea? Huyo dada naomba nifuate inbox vizuri. Una namba yako ya simu? Una namba yako, nipe namba ambayo kwenye WhatsApp nao. Na kuhurumia kaka. Yaani kweli nashangaa kaka mzuri kama handsome boy unakurupuka mgala mwaro. Ui. Nakwambia anayekuwa sawa. Hapo inatafutwa hati ya mashtaka ya kukondoa huyu mtu. Kuna watu wanataka taarifa zenu za watoto wenu manyumbani kwenu. Mtoto wako hafai, ili hata mashtaka ni kweli anaweza kabla achofanya ni kweli kwa mtaani. Usikubali kwanza. I criticize.
We hear you daddy.
Okay. Kwa hiyo unaona kabisa kwa sababu ya ile hali tumepata.
Mapato ya mtu. Watu wanatoa sababu. Jamani, mimi naongea na mke wangu yuko hapa. Mke wangu hajakuwa mnene hivi zamani. Ni huyu hapa. Hata mimi leo ni mnene mpaka nashangaa. Nikagundua hata mimi nakiri kwamba hakuna mtu mwembamba duniani. Kwa sababu hakuna mtu nini? Mwembamba duniani. Lakini alikuwa mwembamba. Lakini kama anavunjika. Siku moja pasta wangu mmoja akanifuata na mzee wa kanisa. Akaniambia, umempendea nini huyo? Huyo anaweza hata akavunjika. Ulisikia nakwenda kupiga huku kupiga nini? Nikajiuliza. Anaweza akavunjika. Kwanza avae. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Ndio siku hizi nimeanza kugundua kwamba okay, hawa walikuwa wametumwa kuleta hata nini? Ya mashtaka.
Mashtaka.
Wengine wakaenda kwa yule bwana, acha naye. Kwanza gumizi sana, gumizi kirefu sana, ataongea muda mrefu sana, acha naye. Mtu na gumizi.
Piga gospel.
Umeona hicho kitu? Yaani watu wanapeleka maneno yanaenda huku yanarudi, yanaenda huku yanarudi, yanaenda huku. Yaani najikuta yaani nataitiwa. Yaani sina cha kusema. Nikienda huku mpaka sasa mpaka na mchungaji wangu nampenda kiongozi anasema no, anambia mwanangu, hebu kitu acha tu. Tukakaa uchumba kavunjwa. Na unajua TJ ukivunjwa unavunjwa kweli? Tukavunjwa. Nikasema okay. Vunjwa. Kwa hiyo hatuongeni tuonani tena. Sawa. Haya. Kapiga hesabu. Nasubiria kuona. Ikapita siku kwanza ya pili. Nani avumilie? Wakati simu ipo. Unapenda mtu avumilie. Wewe ni chizi. Nikapiga simu. Halo. Umeamka salama? Salama. Vipi wewe? Fresh. Okay, sasa inakuwaje mama? Hebu niambie umeshavunja uchumba ndio kama inaendelea au ndio umegairi? Sasa tuko pamoja. Akasema ya. Mimi nilikuwa na akili mbaya. Huyu hapa. Simani nikamtumia message mchungaji. Baba, nataka nifunge na kuomba. Akasema, oh, jambo zuri mwanangu. Anajua ikadami kufunga na kuomba. Kaambia jambo zuri mwanangu, lakini sasa nataka ndani ya maji tuombe. Akajisahau, akanipa nafasi, nikampigia simu, njoo tufunge tuombe kanisani.
Eh?
Tukaomba.
Iko
Nakwambia na gairi nikamtafutia mahali fulani wanakuwa wanaita shamba. Niomba tukasoma andiko ile pamoja. Tukaomba kwa jina la Yesu, toka.
hati mashtaka mkafanya.
Futa maneno mabaya, futa. Walitenganisha Mungu, tunavunja vunja vunja miguu, kata kata viuno, kata. Akaenda mchungaji akasanuka siku ya pili, hiyo siku ilikuwa siku tatu. Siku ya pili akapiga simu, mwanangu leo msome pamoja. Akasema baba, tumemsoma pamoja lakini tumeshapiga mtu tayari. Baki nyumbani. Tukarudishwa kwenye chumba upya tena. Umekaa mwezi mmoja na nini? Ukavunjwa tena. Hati ya mashtaka.
Pole mtumishi.
Hati ya nini? Ya mashtaka. Haikupi nafasi ya kuwa na uhuru. Itakufunga tu. Kwa mchungaji ananipenda lakini atamani kuona ananipoteza kanisani. Na unajua kitu ambacho kinaweza kufanya mtu akasema ondoke ni mahaba tu. Watu jana kanisani sio kitu kingine, ni mapenzi. Mtu anaanza kanisa. Akaniambia mwanangu, najua inawezekana makusudi ya Mungu. Wewe naye kwa, lakini mbona kuna vita vingi sana? Hakuna mzee kusapoti hata mmoja. Mchungaji na hapa kusupport mwanangu tutafanyaje? Nikamwambia mchungaji, nataka ndoa. Hata kama itakuwa ni mimi na yeye tu. Mtufundishe tu ndugu zetu. Maana huku ninaomba nafuta hati ya mashtaka. Nafuta. Unasikia? Kwa unakuta ile hati ya mashtaka inakuwa na nguvu sana kama hujagundua unashtakiwa. Itakuendesha. Anakuja mama kiongozi ananiambia kaa. Wewe bado mdogo sana, una kielele cha nini? Subiri. Subiri. Kaambia mama, nusu na kwako nyumbani. Akasema lakini nisubiri uliolewa miaka mingapi?
Miaka 20 kaza. Nikamwambia mlipo na miaka 30 mama. Sasa wewe unaona miaka 20 na kitu. Miaka atakuwa na miaka 30. Na wewe ndiye mwana miaka 20. Wewe unataka nini? Akanambia Samuel umefikia hatua hiyo. Nikamwambia ya, nimeshachafuka nimechoka. Na sasa lakini kubali nimtorosha. Mliotoka TG mnajua ninachozungumza. Mnajua TG ilivyo. Hakuna ujinga. Wewe mimi naongea na mke wangu niko huku hivi. Sasa vipi sasa ndio mnaongea sasa ni siri. Alafu dirisha huko iko wazi. Taa kubwa imewekwa hapo, Biblia kubwa imewekwa hapo. Tuko darasa, tulikuwa darasa moja la wanafunzi wa Sunday school. Tumewekwa huko. Kwanza anakuja mzee wa kanisa anatuongoza sala ya uaminifu. Mtoto. Ayubu anashtakiwa. Anaangalia. Mbona sisi tunateseka? Sio kwa sababu ya ugonjwa. Kinachomuumiza ni hata mashtaka aliyopewa. Watu wengi mnajikuta kwa nini mfanikiwi? Hati ya mashtaka. Mna hati ya mashtaka ina hukumu. Kuna sheria ndani. Kuna mashtaka, kuna mshtakiwa ukishtakiwa hauruhusiwi kwenda nje ya mkoa. Unajua eh? Ukivuka ni kibarua kingine kimejitafutia. Tupo sawa? Unasikia? Kuna watu ndani mna mashtaka hauruhusiwi kumiliki zile milioni 1.5. Unamiliki ndoa lakini hauruhusiwi kuwa na furaha wiki nzima. Unakuwa na furaha siku moja kwa sababu analia. Hati ya mashtaka yako. Imesimama pale. Wengine wanataka kwenda kwa viongozi wakubwa. Haki inasimama pale. Wanashangaa wanapelekwa data ambazo ni za uongo na kweli, lakini zilizotengenezwa ni kama kweli ndani. Wanasema huyu hafai kutuongoza. Sasa ni shida. Kuna haki yako unadai somewhere, lakini kuna hati mashtaka pale imeshushwa. Anaangalia, anaangalia, anaangalia. No, mwacheni kwanza sote. Yaani wenyewe kutoto sote, mtoto sote. Huko mwana anataka kuolewa mwaka huu, ni sawa ataolewa, lakini futa kwanza mashtaka. Huu haraka huu ukitembea unakupa shida. Huu haraka unakuzuia kuolewa. Haraka unakuzuia kuwa na mahusiano. Haraka unakuzuia kuwa na watoto. Haraka unakuzuia kufanikiwa. Unasema hakuna. Unasimama kinyume nayo.
Yes.
Ndio maana unajiangalia akili ziko sawa, lakini inapotokea kuchangia vitu vya maana, unaweza kuongea vyote vya maana, hata kimoja kisichukuliwe kwa sababu ya hati mashtaka iliyo mbele yako. Nasema no. No. Ameongea lakini bado. Wanaacha zile pointi zako za msingi, wanaanza kwa muonekano wako ulivyo. Sana. Hati mashtaka. Hati nini? Ya mashtaka. Unakwenda kuna wengine unakwenda kukopa mkopo. Unataka mkopo mzuri wa hela, ikupatie vizuri. Unakwenda tu. Alafu unashangaa wewe mdomo wako utulii, unakuwa huna break. Shosti naingia mkopo. Shilingi ngapi? Milioni 38. Na nimepewa kurudisha baada ya miaka 4.5. Hii fedha nimeshamaliza kulipa. Kwenda kwenda. Wakati unaweza kuongea naye pale, haitapita lisaa utapokea waraka kwamba naona ile zoezi la kukupatia fedha tumestopisha. Kwa nini? Kuna vitu tumevichunguza kwa sasa, tumegundua utafeli. Miaka minne, laki, milioni 30. Miaka minne. Miaka minne. Nini kimetokea? Uliyempa habari katuma waraka. Kuna watu wana namba za kila mtu hapa duniani hujui tu. Uwe, nakwambia ukweli. Kuna jirani yangu mmoja siku moja alimzungua mtu mmoja, ni dereva mmoja mzuri sana. Alimzingua mtu mmoja, akamwambia kwani kwa nini? Utaambia nini? Aka namba za nani za mkuu wa mkoa, anaambia hizi hapa. Za OCD ni OCD, hizi hapa, sio za RCO, hizi hapa, polisi nani fulani, hizi hapa. Naambia sasa ndugu yangu wewe. Namba ya mbinguni unayo au? Namba zote nazo. Unapotoa taarifa zako, kuwa makini. Unaowapa. Unaowapa. Watengeneza waraka.
Mwenzako nimepata mchumba, naambia mwanisani, mwasi nimechumba, usubiri kwanza ngoma ifike. Tupo sawa. Ikiwezekana subiria siku inatokea hapa, ngoma inatokea nani hapa? Inatokea siku ya nani ya pete.
Jikoni.
Shosti. Mwambie ya ni shosti, lakini nilijua ni shoti. Niliacha kwanza itokeze ngoma. Kweli mimi naona mimi ni mtu mbaya, naambia no no no. Wewe ni mzuri sana, lakini una mwili. Wewe ni mzuri mno, lakini umebeba mwili. Huu mwili huu ni mdanganyifu. Mdanganyifu. Hasa nini ambie unamkumbuka Yuda? Usiende haraka, mwambie unamkumbuka Yuda? Alimsaliti Yesu kwa kumkumbatia na kumbusu. Kwa sijui adui zangu ni wangapi. Shosti, mimi ni adui yako. Mwambie you are right. Ukileta neno shosti, toa hii st, leta tu t, shoti. Malizia tu neno shoti, so shosti. Weka tu neno shoti. Sasa ni ya umeme, ya beti ya gari, ya pikipiki.
Hasara
Sijui. Ambia kasubirini. Kwa watu wengi baada tu ya na wewe hujui. Wengine wanasema anajisifia. Umetaka tu uchumba wako. Anajisifia, anajiona sasa hivi. Mtoto hata kuoga yenyewe sasa ni shida. Anajiona. Anajisikia. Kwa hiyo mwe makini sana. Asa atasumbua mkoa mzima huu. Naambia ni huko mtaani mkae. Hasa anakutengenezea mazingira ambayo kule kwenu na ndugu zako wengine na ndugu zako yule binti, kwa sababu binti yao ana muda mrefu nyumbani na mshamba habari zako, wanakwenda kufukiza nyungu. Alafu subirie. Wakishafukiza chungu.
ya mwarobaini.
Okay, wakishafukiza nyungu, unashangaa dada anaanza ukoto. Haikati ngoma. Ngoma ikatiki. Ana kwa waga tu. Mpaka anaambiwa sasa wali stopisha uchumba. Ni kweli. Alafu ukistopisha uchumba tu pa unapona. Ukianza inaanza kuwa rudi. Fungeni breki. Usiropoke ropoke. Hata ukipokea milioni mia ngapi, hifadhi. Wanasema ni nusuru roho yangu mimi. Ni nusuru mama roho yangu mimi. Haruna. Asoseki Haruna, kuna ni Haruna? Weka jina lako. Acha kuropoka. Unatengeneza mwenyewe hati ya mashtaka ya kukamata. Umepata tenda ya kwenda nje ya nchi, usiropoke. Mtoto wako anakwenda nje ya nchi, usikurupuke. Unafikiri wangapi wanasikia uchungu wakati wa kwao akitoka nje ya nchi ameenda Kilimanjaro tu nje ya nchi hapo, anajua mwisho kisongo. Kajitahidi pale, anataka nini pale pale panapanda gari za usiku Moshi, panapanda gari za usiku, panda gari za usiku tukaenda Dar es Salaam.
Himo.
Akipanda sana viwango kaenda himo karudi. Alafu wewe unamwambia sasa hivi fulani, na mtoto wako umwambia asikurupuke. Mimi kesho naondoka naenda. Nakwambia ataenda. Na kama akienda, fuatia watu wengi wanaenda nje ya nchi. Ngoja niombe cha ajabu sana ambazo mtanielewa. Vijana wengi ambao hawajaweka mikono kuombea kwenda nje ya nchi wana matatizo mpaka leo. Kuna mama mmoja aliona kama ndugu yake mmoja hapa, unisamee, asikuja mwanzani. Watoto wake wamesomea nje ya nchi. Walikuwa warudi hawaeleweki. Unafikiri wakati wanaenda kurudi wale jirani wanasikia? Tuongee ukweli tu. Hapa ikatokea binti ameshuka na gari yake, akapaki gari hapo akashuhudia, Bwana asifiwe watu wa Mungu. Roho yako ituliaje kwa namna hiyo? Itulie. Kanunua gari. Afu gari ni yaani gari ni kubwa sana. Afu si hali ya kawaida. Sielewi. Roho yako itulie. Kama ni Mpentekoste roho yako itulie. Jirani yako ambaye hajaokoka yukoje? Jiulize tu. Tena la pili la PDB. Kama wewe upo kanisani, ukisikia mtu anashuhudia matendo makuu ya Mungu, haikupi furaha na amani ya kutosha. Unasikia ni kama ingekuwa wewe. Je, yule ambaye yupo kanisani analala? Na wanawake mlivyokuwa mnajua kuchochea. Unajua kati watu hatari kuchochea na wanawake.